Unajua, tunapoizungumzia dunia, dunia ni moja kati ya sehemu ambayo ni kubwa sana, lakini pia sehemu hii ina mambo mengi. Yako mambo ambayo hayaonekani, yapo mambo ambayo yanaonekana. Sasa leo nakwenda kukujuza kuhusiana na moja kati ya miujiza ambayo huwa inapatikana katika vidole vyetu vya mkono. Yaani baada ya kujuaga kwamba kuna alama fulani kwenye viganja vyetu, basi hata katika vidole vyetu pindi ambapo unaona kuna alama fulani hivi ambazo zinakuwa zimepita pita. Sasa kama zitakuwa zimekaa kwa namna fulani, utaweza kujua alama hizo zinakuwa zinamaanisha nini. Na hii ni katika kidole chako kama jinsi ambavyo kinaonekana hapa. Utaangalia kwenye kidole chako kwa upande ule ambao unaukunjia mkono kwa ajili ya kulia, ndipo utaweza kuona alama hizi ambazo zinakuwa zimekaa kwa mtindo tofauti tofauti. Na alama hizi hazifanani ama tunasema zimetofautiana, na alama hizi zina uwezo mkubwa kukutofautisha wewe na mtu mwingine na usiweze kufanana naye. Karibu sana kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV, kipindi hewani ni Siri. Hebu tujuzane kuhusiana na miujiza ambayo huwa inapatikana katika alama hizi ambazo zinapatikana sehemu ambayo inakuwa ni ya vidole, hasa upande ule ambao unakuwa hauna kucha, yani upande ambao tunaita fingerprint. Tukianza na kidole cha kwanza kama jinsi ambavyo kinaonekana hapo kwenye picha yako. Kidole hichi alama zake zimekaa kwa mtindo ambao tunaweza tukaita loops, ama tunasema mtindo ambao umekaa kama vile mikunjo ya kamba ambazo zimepangwa tu katika hali fulani hivi, na kama jinsi ambavyo unaona hapo kwenye kidole. Pindi ambapo unakuwa na alama kama hizi, asili yako ama kitu ambacho kinaendana na wewe ama nguvu yako, basi ni mtu ambaye una uwezo ama una ambatano zuri sana na nguvu ya maji. Maji haya ambayo tunayatumia hapa duniani, basi ni kitu ambacho kimeambatana na wewe vyema, ama ni kitu ambacho unaweza ukakitumia pasipo kuweza kudhurika, ama unaweza ukakitumia kwa muda mrefu sana, lakini kikawa kinakuletea majibu, ama tunasema miujiza yako inafanya kazi kwa ukaribu zaidi na mazingira hayo ya maji. Pindi ambapo unakuwa na alama hizi katika kidole chako, hii inaashiria kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza ukapita katika mambo mengi sana, kwa sababu una nguvu kubwa ya kuweza kuhimili mikiki mikiki, lakini pia na vitu tofauti katika uso wa dunia ambavyo vinaweza vikawa pengine ni kama changamoto, matatizo ya hapa na pale. Basi nguvu hii unayo ya kuweza kuhimili. Ni mtu ambaye popote pale ukiwekwa unapenya, ama ni mtu ambaye popote pale utakapokaa basi ni rahisi sana kuweza kufanikisha lengo ambalo unalo, lakini pia hata kufanya mambo mengi na makubwa ambayo yanaweza yakakupa nguvu na uwezo mkubwa katika uso wa dunia. Lakini pia unakuwa na uwezo wa kuponya, ama tunasema unaambatana na muujiza wa kuponya. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kumwombea hata mtu mwingine ama kumshika mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kumponya ama kwa ajili ya kuweza kumweka sawa, lakini ukiambatanisha na imani yako ambayo unakuwepo nayo ama mazingira yale ya kiimani. Kwa hiyo unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutoa nguvu ambayo inakuwa ni ya uponyaji. Lakini wewe ni mtu ambaye ukiombea kitu kinaweza kikafanikiwa ama kinaweza kikapokea majibu, na hii ni kutokana na kwamba nguvu hii ya maji imeambatana na vitu vingi sana, lakini pia una uwezo na ushawishi mkubwa katika mazingira yale ya kiroho na kuweza kufungua malango ya maombi ama kuweza kutoa baraka ambazo zinaweza zikamponya mtu, lakini pia zikamweka mtu sawa na akaweza kupokea majibu makubwa ama akafanikiwa kwa hali kubwa ama kwa kasi zaidi. Lakini pia huambatana na miujiza ya kwamba wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kukaa popote pale, yani umesambaa, yani wewe uko flexible, ama tunasema wakikuweka popote pale unaweza ukafanya jambo, lakini pia bado unaweza ukafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye una uwezo mkubwa wa kusambaa, ama tunasema unaweza ukafanya vitu vingi, lakini pia una channel nyingi sana za kuweza kupenya na ukafanikiwa, ama unaweza ukapita katika mazingira tofauti na kote ukaweza kutoboa kiurahisi, ama pindi ambapo utatilia mkazo, basi mambo yako mengi yakaweza kufanikiwa ama yakaweza kunyoka. Kwa hiyo hiyo ni miujiza ambayo ipo katika alama hizi ambazo unaziona kwenye kidole, hasa kidole hichi hapa namba 1. Lakini pia ni mtu ambaye huwa unapenda sana amani kwenye maisha yako. Hichi ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu kupitia amani ambayo unakuwepo nayo, hii inakuwezesha sana Kuweza kufanikisha mambo mengi, lakini pia hata ukipanga mipango na mikakati kuhusiana na maisha yako, basi moja kwa moja ni mtu ambaye unaweza ukafanikiwa. Na hii ni kwa sababu miujiza hii imeambatana na wewe, ama tunasema miujiza hii ipo katika alama hizi hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukipata amani unaweza ukafanya mambo mengi na makubwa, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea ambavyo pengine hukuweza kudhania, ama tunasema pindi ambapo unapata amani, ukiamua kufanya jambo basi unalifanya katika hali ya usahihi na kwa ukubwa, na matokeo yake yanaweza yakaja ama matokeo yake yanaweza yakaonekana. Lakini pia ni mtu ambaye una uwezo mkubwa sana wa kubadilisha njia tofauti tofauti ambazo unakuwa ukipenya ama ukipita. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kubadilisha njia tofauti ambazo unakuwa ukipita kuweza kutafuta maisha ama kutafuta mafanikio yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia hii inaashiria nguvu na uwezo ambao unakuwepo ndani yako. Kwa hiyo hii ni miujiza ambayo inapatikana kwenye mtu mwenye asili ya alama hizi hapa kwenye kidole namba 1. Tuhamie kwenye upande wa kidole namba 2 ambacho kinaitwa kama vile worries. Alama zake zimekaa kwanza kama vile mduara ambao unakuwa umezunguka, lakini pengine kuna sehemu nyingine unakuwa haujafunga. Je, mtu huyu anaambatana ama anakuwa na nguvu gani ya miujiza? Huyu mtu anakuwa na nguvu ya miujiza ambayo inaendana kabisa na asili ya moto. Kwa hiyo huyu mtu akiwa karibu na moto, basi uwezo wake unakuwa ni mkubwa sana. Yaani tukisema sasa huyu mtu awe mtu ambaye amekamilika vizuri kwenye mazingira yale ya kiroho, ama ana uwezo wa kufanya kitu cha miujiza katika mazingira yale ya kiroho, basi ana uwezo wa kuendesha ama kuongoza hata moto ukaweza kufanya kazi ama ukaweza kumsikiliza na kuweza kumfata ama kuenenda na yeye. Asili kubwa ya huyu mtu kwanza anahitaji kuweza kuwa huru. Uhuru ni kitu ambacho kwake huwa anakuwa anakihitaji sana, na kupitia uhuru basi ni kitu ambacho kinamwezesha kuweza kufanya mambo mengi. Ndio maana hata moto pindi ambapo unauwasha, basi mara nyingi kwa mara ya kwanza huwa unahitaji uhuru, na ili uendelee kufanya kazi ama uendelee kuteketeza zaidi, basi ukikaa kwenye mazingira ambayo tayari umepata uhuru wa kutosha, una uwezo mkubwa wa kusambaa. Kwa hiyo hata mtu huyu ana uwezo wa kufanya mambo mengi sana pindi ambapo anapata uhuru. Kwa hiyo uhuru ni jambo la kwanza kwa mtu ambaye anakuwa na alama hizi hapa katika kidole chake ama katika vidole vyake. Kwa hiyo ukishaona kwamba kwenye vidole vyako kuna alama ambazo zimekaa kama mtindo wa kidole hichi namba 2, tambua kwamba wewe una uongozi mkubwa sana ama una nguvu kubwa sana, umeambatana na asili ya moto. Kwa hiyo bado una nguvu kubwa ya kusambaa, lakini pia kufanya mambo mengi. Lakini pia mtu huyu anakuwa ni mtu ambaye tayari amekwisha barikiwa katika hali ya vipawa tofauti ama amejaliwa vipawa tofauti. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya mambo tofauti ama wa kufanya vitu tofauti kutokana na vipawa ambavyo anakuwepo navyo. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na vipawa tofauti, lakini pia anakuwa na uwezo tofauti wa kufanya mambo kwa ukubwa ama kufanya vitu kwa utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa yuko vizuri. Pia ni mtu ambaye anakuwa na ujuzi mkubwa sana. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo vinaweza vikaleta majibu katika uso wa dunia. Ni mtu ambaye anakuwa ana uwezo wa kutengeneza jambo ama kuanzisha jambo likawa na matokeo katika uso wa dunia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana pindi ambapo unakuwa na alama hizi. Kwa hiyo ukikamilika vizuri na ukawa umesimama vizuri kiroho ama kiimani, basi ni mtu ambaye unaweza ukafanya mambo makubwa, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikaambatana na wewe na kufululiza ama kuweza kujiongoza ama kukufata wewe katika hali ya kuweza kuanzisha jambo likakua, lakini pia likaweza kuleta matokeo kwa watu ama likaweza kufanya kitu katika uso wa dunia. Lakini pia ni mtu ambaye nguvu yako kubwa ama tunasema imani yako kubwa ni nguvu ambayo imetulia sehemu yako ya katikati, ama tunasema imetulia na wewe vyema. Kwa hiyo ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya mambo mengi pindi ambapo ukijitambua, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaweza kuviongoza pindi ambapo utabarikiwa ama pindi ambapo utakuwa ni mtu sasa ambaye umesimama vizuri kiimani na una uwezo wa kufanya jambo. Kwa hiyo hizi ni alama ambazo huwa zinatusaidia sana kuweza kujitambua, lakini pia kuweza kujielezea sisi ni akina nani katika uso wa dunia pindi ambapo kunakuwa na asili mbalimbali ama asili fulani. Lakini pia ni mtu ambaye unahitaji kuweza kutengwa kwa muda, ama ni mtu ambaye kuna wakati lazima upate muda wa kukaa peke yako, na hii ni katika hali ya kuweza kujiweka sawa, lakini pia kujiimarisha na kujichaji uwezo wako ama nguvu yako. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya kitu ama jambo kubwa sana Pindi ambapo utakuwa na nguvu hii ambayo inaambatana na wewe, ama pindi ambapo utakuwa tayari umekwisha weza chaji uwezo wako wa kiroho. Sasa tuhamie kwenye sehemu ambayo kuna kidole namba 3, na kama jinsi ambavyo unaziona alama hizi hapa za mistari ambayo itapatikana katika kidole, inakuwa imekaa kwa mtindo huu hapa, ama tunasema imejipanga panga kama vile mistari ambayo inakwenda ikishuka ama inakwenda ikipanda. Huyu mtu ana asili, lakini pia nguvu yake kubwa imeambatana na uwezo wa dunia. Yani huyu mtu anaambatana vyema na dunia. Yani kwenye hii dunia basi ni mtu ambaye ana uwezo wa kuishi vizuri, lakini pia akafanya mambo mengi na makubwa. Huyu mtu kwanza ni mtu ambaye anaaminika sana kwenye hii dunia. Pindi ambapo anakuwa na alama hizi, anakuwa ni mtu ambaye watu wengi sana wana uwezo wa kumwamini, lakini pia hata akikaa sehemu basi anaaminika, na hii ni kwa sababu tayari ana asili hii, lakini pia ameambatana vyema na ulimwengu ama dunia. Lakini pia huyu mtu akipata vitu ama akipata vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kufanyia kazi ama kurahisishia kazi, basi ni mtu ambaye ni mwepesi sana kuweza kufanya jambo kwa ukubwa, lakini pia likaweza kufanikiwa. Lakini pia ni mtu ambaye huwa anaambatana na kuweza kutafuta majibu ama tunasema kuweza kutafuta utatuzi wa changamoto ambazo zinakuwa zimeweza kujitokeza ama mambo mbalimbali ambayo huwa yanakuwa yakitokea katika uso wa dunia, yawe ni matatizo, kuwe kuna jambo fulani, basi huyu mtu ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutafuta, lakini pia wa kuweza kutoa majibu pindi ambapo anakuwa yuko katika mazingira huru ya kuweza kufanya jambo ama kuweza kufanya kitu. Lakini pia huyu mtu ameambatana vyema zaidi na ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu unamtambua ama tunasema ameambatana vyema zaidi na ulimwengu, hasa ulimwengu huu ambao tunauishi, lakini pia na kufanya mambo mengi katika hali ya mafanikio ama katika hali ya kwenda mbele ama kusogea mbali zaidi. Lakini pia huyu ni mtu ambaye si rahisi sana kuweza kuachika ama si rahisi sana kuweza kutengwa, na hii ni kwa sababu nguvu yake imeambatana vyema na ulimwengu ama dunia inamtambua vyema. Kwa hiyo unapojaribu kuweza kumtenganisha labda na mazingira fulani ama na maeneo fulani, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari asili hii imeambatana na yeye, ama tunasema tayari yeye amepewa nguvu hii ya miujiza ya kuweza kuwa karibu sana na dunia. Kwa hiyo alama hizi zinajulikana kama vile arches, kama jinsi ambavyo unaweza kuona hapo kwenye kidole namba 3. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika uso wa dunia, lakini ni mpaka uweze kuwa na elimu fulani ama ujuzi fulani wa kuweza kupata mambo kama haya ama wa kuweza kudadavua kuhusiana na mazingira ya namna hii. Hii ni elimu ambayo ni kubwa sana, lakini pia inapatikana juu ya uso wa dunia, na kuna watu wengi wanafanya mengi na makubwa pindi ambapo wanakuwa na uwezo fulani wa kiimani ama nguvu fulani ya kiimani. Anakuwa na uwezo wa kuendesha ama kuweza kuongoza vitu fulani ambavyo vinaambatana na mazingira fulani. Ndio maana kuna mwingine akichukua maji akiyaombea basi yanakamata vyema na kuweza kutoa nguvu, lakini kuna mwingine ana uwezo wa kuagiza kitu kikaenda kama vile nguvu za moto na ikafanya kazi, na hii ni kwa sababu tayari anakuwa ameambatana vyema na kitu kama hichi. Lakini pia kuna mwingine yeye vyote vinafanya kazi, na hii ni kwa sababu ameambatana vyema na nguvu ya dunia. Kwa hiyo yeye akifanya chochote ama yeye akijaribu chochote basi kinafanikiwa, lakini pia ni ngumu kuweza kumtenga na dunia. Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo kimsingi nimekuletea hapa uweze kuyafahamu. Tutaendeleza makala zetu, inachotakiwa ni wewe kuweza kuambatana na sisi, lakini pia ukae na sisi hapa tuendelee kukujuza mengi, tukufahamishe mengi ambayo pengine ulikuwa huyajui, yanayoonekana na yasiyoonekana katika ulimwengu ule wa kiroho. Sisi tutakuletea hapa na tutakufundisha na namna gani ya kuweza kukabiliana ama kupambana na mambo tofauti ambayo yanakuwepo yakijitokeza katika uso wa dunia. Nikushukuru sana, na hii ni DMENDTV, kipindi hewani ni Siri, na imani umeweza kujifunza jambo ama umeweza kuokota jambo. Mungu akubariki sana na bye bye.